Nimeona Kenya, oh, maybe kuna sijui naweza sema nini, maybe kuna parts za watu yenye maybe Wakenya wamepata hoda mahali juu kulingana na vitu watu wanachinjwa chinjwa, wanakatwa, wanawekwa kwa bag. Mimi najua kuna parts za watu zinauzwa, na mimi sana sana William Samoei Ruto, watu wote wanauza mtura, weka seli. Hakuna mtu huwezi pata mtura inaundwa karibu na kanisa kwa bar. TUNAKULA WATU, hatukuli mtura. Hatukuli kulingana venye ule jamaa alikatakata, ni watu wanasiagwa. Tunakula, tunakuja kula mtura. Mimi almost 1 hour kutoka leo sitawahi. Sitakula mtura, hata mtura ni tamu aje. Sikuli. Nakula, unakula mtu, sio mtura, mtu. Yani unachukua so anaanza tu pole, ni kama anachinja kuku. Anatoa miguu hii ya kukanyaga chini, anaweka kando. Steak. Mtura ni tamu, kupafu wewe. Unakula mtu. Tangu lini wewe umeona mtura inauzwa karibu na kanisa ama tu place tu safi? Mtura inauzwa kando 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 ya bar. Umetoka kwa ukuwe mlevi. Pap, niweke mtura ya 200. Mtura gani? Unakula mtu. Na wajali. Tunaambiwa mtu wako anakufa anachinjwa kama kuku. Unaambiwa ati tupe 24 hours tufanye uchunguzi. Ona venye sasa watu wanaepa seli. Mtu aliua watu akaua watu pale Kware. Kidogo tunaambiwa ati mtu ametoroka. Nimeona sijui ni Kajiado sijui ni wapi tena. Watu wanatoroka tu. Mapolisi pia wamechoka. So kama kuna parts za watu sana sana hizi nchi za nje, mkisikia mahali popote spare parts za watu zinatakikana, mtuambie. Juu kulingana na watu wanachinjwa saa hii, tumeshangaa tuko Kenya gani? Yaani wewe unatembea kama ni nyama ya mtu. Tuko Kenya gani hiyo? Mimi Omoso na siku hizi siwachi rungu. Siwachi rungu siku, natembea na rungu. Ni mara hata Kalonzo anatembea na umbo. Wewe mwenyewe si ulindwe, wewe mwenyewe jilinde. Hata kama una kuchukua mawe, wewe kwa mfuko. Ama beba tu, tembea tu na mawe. In case mtu akwambia mambo mwenye juu piga ngumi. Ati mambo poa. Twende wapi? Na sana sana wenye wanachinjwa ni wasichana. Sijui unajua hii nyama ya wasichana ndio tamu. Tuko Kenya gani hiyo? Kukufa tu hivyo hivyo. Kama hiyo Musa naweza ongea na nyinyi hapo sikia tu nimepotea. Atumosi nyama yake imepatikana Ruai. Kama ukiwa mtu ukuli nyama yake unamuua kwa ni kuku. Binadamu ukimuua ukuli nyama yake unamuua kwa nini? Kama ukuli nyama ya mtu ya binadamu unamchinja ya. Nasemaga niko na roho. Niko na maini. Sina roho. Ati mimi most wana wa nimechukua so. Unakata binadamu. Unakata unaweka kwa bag. Anapelekea mtu mtura. Yaani mtu amekata kitu kichwa anaweka chini ya kitanda. Na ukiangalia ukitaka kujua TUNAKULA WATU, sasa hakuna nyama tunakula. Na mimi huwa nashangaa place yote umepata nyama inauzwa. Huyu jamaa wanatuonja nyama mingi. Kidogo tu ati onja. Onja. Unajua masaa wanataka nyama watu angalii. Tunakula watu tu. Unapata mbuzi imechinjwa. Na kulingana venye hii mbuzi wanataka kuonja watu 10. Kata kula. Kata kula. Unaambia enda ukae chini, unaletewa. TUNAKULA WATU. Hatukuli nyama, TUNAKULA WATU. Serikali shughuliki. Na utasikia tu unaona wameua watu wenye wako sel. Ni pesa kuchache utasikia watu wametoroka kwa sel. Watu wametoroka. Yaani sasa hivi unatembea, yani unatembea tuna, yani wewe unatembea tena unajua saa yote unaweza kufa. Tuko Kenya gani? Ya mwisho nikimalizia, nimeona President William Samoei Ruto ameambia jeshi watu wakutane kwa hoteli, hakuna chakula ya free. Oh, mimi najua William Samoei Ruto maybe anaona 2027 or hata make, so afanye tu kitu ndiye afanye nini, atolewe. O, Ruto hatukutoi, ukaa hapo, hizo vitu ni fanya, kaa hapo, usitoroke, kaa. Ni dalili tu ya kutoroka ndio natafuta, usitoroke, kaa tu hapo. O, nani, guza jezi zaidi ndio utoke rahisi. Guza hiyo jezi, jezi, kubali mguzwe. Sasa hakuna chakula ya free, tukutane kwa hoteli na jezi. Venye walikuwa na ati chakula inakula, hakuna sahi. Ruto, Moi hakugusa, Kibaki hakugusa, Uhuru akakaa miaka 10 hakugusa, Ruto akachukua, Ogolla akakufa. Sasa hii imeguswa, si uchawi, ni maombi. Na wale wote wenye walipigia William Samoei Ruto chini, inafaa wawekwe chini, wapigwe viboko mingi sana. Mtu yote mwenye alipigia William Samoei Ruto kura, kumbafu wewe. Walisema eri Ruto, eri Ruto kuliko Raila, eri Ruto kuliko Raila. Eri anafanya kazi sasa, eri ndiye anafanya kazi, sio Ruto, ni eri anafanya kazi. Watu wana change ajali yana campaign 2027, mkufe msikufe musu, anaangalia campaign zake za 2027. Kenya unachenja mtu, hakuna mahali unapelekwa, utawekwa cell. O, tunaambiwa serikali inafanya uchunguzi. Mimi nilikuwa najua serikali kuna mkono mrefu, nilikuwa naambiwa nilikuwa mdogo, serikali kuna mkono mrefu. No uongo, serikali kuna mkono mfupi, sio mrefu. Ingekuwa serikali kuna mkono mrefu, ingekuwa na Mosi wana ameongea, ningetafutwa kama burukenge. Mtu anaua watu na pale Kware, hadi leo hajaipatikana. Niliendelea Kenya, tuko Kenya gani? Na William Samoei, okay, sisi wana Kenya, uza pia mtu pesa ya pia mtu pia kila mtu pesa yake, na umpe one week tuone venye tutaenda, kila mtu ahame, tuache nini, tuache Kenya, hama, tutahama. Tuliambia mambo ni mangapi? Matatu. Hatukusikia. Tuhame Kenya, tukasema tuhami. Tuende jela, tukasema hatuendi. Akasema tuende mbinguni. Sasa tunaenda mbinguni. Sasa watu wanaenda mbinguni usiku, watu wanaenda mbinguni. Ukiongea kwa Subaru, mimi almost one hour ukiniua hata umenisaidia sana. Kwanza mimi almost niko na stress mingi kwa serikali yetu, niko na stress mingi sana. Hata umeniua, umenisaidia, utapunguza gharama yenye niko nayo. Nitakuwa nimeenda sauri yenyu. Hata umeua Mos bro, sawa, kuja tu we, kuja tu niue, nimechoka na niko na stress. Jana tumekuwa hapo Dono, Musera tu mdogo anatembea kwa barabara, asikii gari nini, treni ikipita pap ikamgonga. Watu wako na stress, sio mimi peke yangu. Serikali ya Williams hakuna mwenye amenona Kenya, watu wote wamekonda. Ukiona mtu amenona, huyu sio Mkenya. Ako serikali ni CS, ako kwa serikali ni mtoto ya landlord ama ni caretaker. Hakuna kitu anafikiria, anangoja uende utafute kazi. Ya kutafuta kazi Kenya imekuwa ni kazi. Landlord anakungoja, umetoka na bag, umetembea, umetembea, unakuja kukaa Jacaranda. Sasa hiyo bibi yako kwa nyumba anakungoja. Na wewe wanaume pia, hiyo ndio unafanya wanaume wanachinja wasichana.
Wewe mwanaume pia kama hutaki msichana ya mtu, wacha kumchinja, mwambie oh, Adhiambo, oh, sikutaki nani, pack vitu zako go. Usimchinje. Kama hutaki msichana ya mtu mwambie tu oh, mimi kama mmoja kama 1 hour, oh, nimechoka na wewe, si, mimi mwenyewe sina ya kukula. Yenye utakula itatoka wapi? Rudi kwa mama yako. Rudi tu kwa mama, si kwa mwambie tu kwa uzuri ataelewa. Oh mami, muite na jina yote. Oh babe, oh honey, oh babe, maisha imenilemea unajua. Juu mumelala hakuna breakfast, hakuna lunch. Ikifika sapa mnakesa. Msichana amekunywa maji hadi akachoka. Hata kama ni kula kwa jirani.
Tolewa siaka.
Tuko Kenya. Wanaume ni nyinyi naangalia wanaume na wasichana pia. Kama hutaki mwanaume, wacha kukula pesa yake na nini. Ati mimi Omosh 1 hour nimeenda mjengo, nimeng'ang'ana, nimeng'ang'ana. Ati Omosh ni aje power. Nimeona long nyingine ni mzuri, kumbavu wewe. Ambia mama yako akumbaie. Wewe umeng'ang'ana, umebeba kokoto, umebeba kokoto. Msana na wanajua kupiga simu. Wanaume pia ni wajinga. Hello na sauti ya chini. Hello. Mjinga akisikia hello, hi honey. Aki baby nimeona longi mzuri. Mwanaume atauza baka simu yake. Kumbafu wewe. Unapata msichana kuna 18 years na boyfriend yake ako na 60 anamcontrol. Wanaume. Ndio sasa unakuja kulea hapa after one day unakuja kuoa mtu. Kumbafu nyinyi. Heri kila mtu akae kivyake. Bwana, kukuwa na msichana, mapenzi ni gharama, mapenzi. Kama una pesa, wechana mapenzi. Enda kwa kanisa. Na ukifika kwa kanisa bado ni pesa. Kuna pochi la biashara. Kuna pay bill. Kuna kulipa na M-Pesa. Akaweka baka namba yake. Huwezi reverse. Tutaenda wapi? Kenya tutaenda wapi?
Tuwezi reverse.
Niambie pochi. Na nani alileta pochi? Ni mapastors. Ndio mimi moja kama wana nilienda nikaenda Muslim. Muslim una swali unatoka. Una swali unatoka. Hakuna mambo ya paybill, hakuna pochi la biashara. Kenya. Sasa bora Kenya bora uhisi, bora uhisi. Unalala masaa mawili, unalala yani umekaa nitaenda kutafuta kazi. Yani unakonda, yani kuko, unakonda tu kesho. Wewe hauna. Ukiangalia penye utapata pia hakuna, utapata wapi? Na mimi naomba Mungu saa zingine hata Mungu angeniomba Mkamba. Mkamba hana hasara. Kutoka Nairobi hadi kwao ni 30 bob. Ikizidi anapanda lori ya mchanga ako kwao. Mimi Mosa ndio nifike kwetu, nimepanda gari tatu. Na bado unasikia mpaka Mkamba analia njaa, kumbafu nyinyi. Ati Mkamba analia njaa. Si uende nyumbani. Kama ni matembea miguu, malipa 30 bob. Na niliona wamekoma wa kukanzi basi wanalia ati fare imepanda, kumbafu nyinyi. Kama nalia fare imepanda, sembuse Jaluo ama Mluhya. Bwana, watu sio wajinga. Ya mwisho ningependa kuambia Edwin Sifuna, Edwin Sifuna. Edwin Sifuna. Oh, chukua mkono yako hii refu. Ingiza kwa mapua. Ikisikia imenuka kitu, huyo ndio Raila Amolo Odinga. Sifuna, Sifuna, Sifuna. Uwezi bisana ndofu kupupu, utapasuka mkundu, uwezi. Uwezi. Sifuna, wachana mambo ya Raila, wachana Raila. Fanya vitu zako. Ati Sifuna saa hii anataka kupanga ODM. Sifuna, ODM kuna wenyewe. Sifuna, ODM kuna wenyewe. Wewe ni others na umeenda. Na Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga baba. Tunataka uchaguzi.
Kwa place ya Sifuna. Ameanza sasa. Edwin Sifuna amekuja juzi. Nyong'o ongei, Gladys Wanga ongei, Orengo ongei. Ati Sifuna amemea pembe. Tutakata hiyo pembe yako. Sifuna, pembe yako itakatwa. Free, sikudanganyi. Uliza Babu na Mwamba. Alipinga Raila. Ati saa hii Raila akienda left, unaenda right. Is okay, enda. Mambo yako na senator ya Nairobi, hiyo unaweza sahau. Sahau. Sifuna, sahau. Huwezi panga ODM. Bwana, ODM kuna wenyewe nani? So Baba Raila Amolo Odinga, Sifuna ameenda. Saa hii Sifuna sio ODM. Sifuna ni ya hii chama ya Kalonzo inaitwa aje?
Wiper.
Wiper. Kutangaza ndiye hajatangaza. So Sifuna, asante sana kutuachia nafasi kama vijana. Baba, hiyo nafasi ya Kalonzo pea kijana pia mdogo. Saa hii Sifuna ameenda Wiper. Sifuna ku Wiper saa hii. Natembea na Kalonzo. Kalonzo anapinga Raila. Na hakuna mtu akikuwa president ya hii Kenya ndio tutateseka zaidi ni Stephen Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka ni puppet ya watu wa Mount Kenya. Hiyo ni puppet, ni puppet yao. Na mimi nawaambia free. Kalonzo akisema president 2027, na wacha MCA. Na hata mimi naenda president, naenda kusema president. Kalonzo akisema president, wallahi billahi, sitaki, sitasimama, nitatoka MCA. Hata mimi nitasimama na Kalonzo president. Hawezi nishinda. Hawezi nishinda. Juu maendeleo kubwa yenye Kalonzo amefanya kwao ni kutengeneza jela. Kumbafu nyinyi. Ati Kalonzo ametengeneza jela. Sasa hiyo ni maendeleo kubwa. Ukiuliza Mkamba, ati wamkata nesa. Unajua Kalonzo ni mtu yetu. Amefanya maendeleo ati gani? Ati alitujengea jela. Kumbafu nyinyi. Jela ni maendeleo. Jela ni maendeleo. Jela ni maendeleo. So mimi nasema Kalonzo akisema president 2027, zoea hata mimi hii sura yangu, nitakuwa kwa ballot 2027. Kalonzo akisimama, naomba tu kunyenyekevu mtanipea running mate yangu ya president 2027, nikanyagane na Kalonzo. Hata nishinda. Kama Kalonzo, Raila alikuwa na piso nini hapa Uhuru Park. Mtu akachukua tu nini, avocado akatupa kwa gate. Kalonzo akarudi kwa nyumba. So then watu wa Mount Kenya, watu wa Mount Kenya, watu sio wajinga. Watu wa Mount Kenya, wa Kenya sio wajinga. Na hakuna mjinga Kenya. Na kama wewe ni mjinga Kenya, hama Kenya. Kenya kuna mjinga. Na hakuna mtu kudanganywa. Ati Jubilee wanatuambia ati candidate yao 2027 ni Matiang'i. Kumbavu nyinyi. Matiang'i president 2027, ati Jubilee imetoa. Hata yeye nitasimama na yeye. Tunaweza kumbuka Matiang'i na nini? Rangi yenye alipaka basi. Hiyo ni maendeleo yenye Matiang'i alifanya. Basi zote zilipigwa rangi. Matiang'i. Anasema president ya Kenya ni Matiang'i. President ya Kenya ni Kalonzo. So, nani atatoa William Samoei Ruto 2027? Wacha niwaambie niko hapa. Ndio William Samoei Ruto atoke 2027 ni hesabu. Na William Samoei Ruto pia kulingana vitu anafanya, yeye mwenyewe pia anataka aende. Na tunaomba Raila Amolo Odinga apate AU. Na Raila asipopata AU, naambia free. Raila Amolo Odinga tena tu atakuwa Raila the six. Hii naambia free. Ati Raila aende AU na akose, risasi ni ngapi? Ni moja. Na hiyo risasi tumetega nayo AU.
Risasi tumetega. Raila akikosa, naambia free, atakuwa kwa ballot. Atakuwa kwa ballot. Awin, asiwin 2027, tuko handshake bado. Hatu lose. So tunaombea Raila Amolo Odinga mazuri, apate AU. Tunamwombea Mungu afanye nini? Apate. Lakini asipopata AU, asipopata AU, Ruto hawezi tuambia hapa ati ameshindwa kutoa pesa Raila Amolo Odinga apate AU. Hiyo ni uongo. So 2027 zoea. Baba asipopata, tukutane kwa ballot 2027. Na watu wetu wa Ukambani, naomba kwa unyenyekevu, Raila akilose, mutu support mara ya mwisho 2027. Asante sana, Mkamba anakufa pole pole.